Lakini Gamondi anaonekana anamhitaji sana Guede.
Gamondi ni so kwa sababu Gamondi anataka mchezaji anaye sprint, aende kushoto, aende kulia, asaidie timu. Ndio maana unaweza kuona Guede na uchezaji wake wote huo bado hakuwa apata nafasi ambayo tumekuwa tukipiga kelele. Timu zetu zisajili wachezaji wa viwango. Jonathan Sowah ni African Classic player, kaonekana na Medeama 16 bora kwa ubora mkubwa, licha alikuwa anacheza kwenye timu ambayo ni ya kawaida.
Bwana, karibu sana. Hii ni Lucky Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kikubwa sana sasa hivi ni kipindi cha usajili ambacho kinaendelea huku na kule, kila mmoja anataka kufahamu kinachoendelea katika sajili, hasa timu za Kariakoo, nini ambacho kinaendelea. Mimi niko na hapa na Zuberi George Mkaraboko kuweza kuzungumza. Huu ni kocha kabisa wa mpira wa miguu ambaye anataka kutupitisha kuona nini ambacho kinatokea. Kuna swala la Guede pamoja na Jonathan Sowah. Utakuwa unamfahamu yule alikuwa anacheza pale Medeama ya Ghana, walicheza na Yanga pia, ni mshambuliaji. Nataka nifahamu kuhusiana hicho, lakini kikubwa sana, kama unapenda kula ugali basi tumia unga wa Uhuru Super Sembe, lakini pia kwa maana ya Dona Plus, Uhuru Dona Plus, huo ndo unga safi kabisa. Na kikubwa sana tuzungumze sasa kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Zuberi George, kuna swala ambalo limeleta mvutano mkubwa sasa hivi. Guede akiwa na zaidi ya magoli 5, inasemekana itabidi aachane na Yanga. Alikuwa na mkataba wa miezi 6 tu na anatakiwa aondoke ndani ya Yanga. Anakuja Jonathan Sowah, bila shaka unamfahamu, ni kijana kutoka pale Medeama Ghana. Ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia Yanga,
Mchezaji yeyote kama anapewa nafasi na timu, maanake timu imeona anaweza kuwa na tija kwa maana ya kipaji chake. Kama unavyofahamu sasa hivi mchezaji asajiliwi kama ambavyo waabiria wanauziwa bidhaa wanapokuwa safarini, kwamba nunua hii kwa ushawishi. Mchezaji anasajiliwa kwa kufuatilia ubora wake. Jonathan ni mshambuliaji mzuri, wakati Guede vile vile ni mshambuliaji mzuri, lakini wote hao wanatofautiana ubora wao hasa wanapokuwa eneo la mwisho, ubora wao wanapoisaidia timu kwenye mapambano ya kutengeneza nafasi, ubora wao vile ambavyo wanataka timu icheze, na ndio maana pengine inaweza kuwa nafasi kubwa ambayo anaweza kawa anapewa sasa hivi Jonathan Sowah kwa wakati huu, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba Guede ni mshambuliaji ambaye alikuja Yanga katika kipindi ambacho alitokea kama kwenye wakati mgumu. Nini maana yake? Alitoka ambapo alikuwa hana game time, lakini alivyokuja akapata nafasi akaanza kucheza na akaanza kuonyesha makali yake, lakini bado hakupatikana ule ubora ambao Yanga hasa wanauhitaji eneo la mwisho. Kwa nini? Guede mzuri kukaa kwenye nafasi na kufunga, lakini si mchezaji ambaye anatengeneza mapambano eneo la mwisho kutengeneza nafasi kwa wenzake, kukaa eneo la mwisho kutengeneza nafasi kuifanya timu iwe huru. Na tunataka mshambuliaji kwa mpira wa kisasa, mshambuliaji ambaye anaitwa ni roaming striker, mshambuliaji ambaye anaweza kaenda kushoto, kulia, katikati, akitoka na timu ikicheza, lakini akitafuta nafasi za kwenda, lakini vile vile akitengeneza nafasi kwa wenzake, akitengeneza pressure kwa timu mengi.
yeye anafanya majukumu mengi.
Anaweza akatumika kick and rush tactics, mkitaka mpigie mirefu mipira mirefu peke yake akiwa mbele, kick and rush tactics anakaa, lakini mkimfuata mobile na yeye anaweza katoka anacheza na wenzake, zile lay pass give and one, anakupa, mnakwenda na lay, mnakwenda, lakini vile vile anaweza kakaa kwenye nafasi akaenda accuracy, akaenda kwa shabaha, mkamfuata akacheza depth goal, anafunga na vitu kama hivyo. Sasa kwa namna anavyotaka kucheza Miguel Gamondi, anahitaji kupata roaming striker, mshambuliaji ambaye anaitengenezea timu usalama kabla ikiwa na mpira na hata baada ya mpira. Tunasema maana yake ni mchezaji ambaye anaweza kufanya high pressing, anaweza kutengeneza shinikizo la juu kwa opponent, timu ikiwa na mpira na timu ikiwa haina mpira, kwa maana wanapofanya zile high press field wakitaka kukabia juu. Sasa kiuhalisia kwa muonekano huo, Jonathan Sowah kwa umri wake miaka 24 na Joseph Guede licha kwamba umri miaka 29 na staili anayocheza Joseph Guede licha ya magoli aliyofunga, pengine akapewa nafasi kubwa Jonathan Sowah kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kuyafanya hayo yote kwa uwiano mzuri.
Na kuhusiana na kucheza mashindano, maana kwenye makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika waliingia Medeama na mwisho siku alionyesha kiwango, na pengine ndo Yanga walishawishika pale kumuona huyu ni mchezaji mzuri, na kipindi kile inazungumzwa kama alikuwa anafanisha na Mayele, jinsi ambavyo alikuwa anakimbia hivi. Unafikiri ushawishi wa kucheza mashindano makubwa ndo huu ambao unawezekana umesukumwa sasa na viongozi wa Yanga wakamhitaji?
Na sio mashindano makubwa, ndivyo inavyotakiwa. Huu ndio usajili ambao tumekuwa tukipiga kelele. Timu zetu zisajili wachezaji wa viwango. Jonathan Sowah ni African Classic player, kaonekana na Medeama 16 bora kwa ubora mkubwa, licha alikuwa anacheza kwenye timu ambayo ni ya kawaida, lakini tuliona vile vile namna ambavyo alikuwa amedisplay pale, ndo alitoka kusajiliwa huko Libya. Nini maana yake? Ni mchezaji ambaye alionekana na hakuna mtu ambaye anashaka na Jonathan Sowah. Kila mtu kamuona ubora wake ule, na pengine watu wanadhani kwamba utakuwa na mwendelezo au umeshuka kidogo hivyo, lakini ukweli unabaki pale pale. Ni moja ya usajili ambao mimi naona umekaa katika sura ya malengo ya kuchuana klabu bingwa, na lazima tuseme kwa usajili huu ambao wanaofanya Yanga ni usajili wa mahitaji, kwa sababu unampata mchezaji ambaye anakuja kwenye eneo kuisaidia timu vile inavyocheza. Kwa hiyo ni usajili ambao mimi nautazama kama usajili mkubwa na mzuri kwa Yanga kama watafanikiwa kumleta Jonathan Sowah, endapo hayo unayosema yakawa sawa sawa kwamba wanataka kumwacha Guede waje na Jonathan Sowah, sina shaka naye, na pengine tukamuona asisumbue, kwa sababu hata ligi ya Ghana alikuwa anacheza kwa ubora mzuri. Kwa hivyo nini maana yake? Maana yake ni kwamba unapata kitu sahihi kwa wakati sahihi kwa Jonathan Sowah.
Inaonekana hajawashawishi Namibia, Libya huko kwenye timu ya Al Nassr ambako alichukuliwa ni miezi 6 tu, lakini anarudi sasa, anaondoka kwenye ile timu, manake inawezekana hakuonyesha chochote. Lakini Guede naye hapa miezi 6 tu hajaonyesha, hajawashawishi viongozi wa Yanga. Huoni kama ni kubadilishana kitu ambacho hakina thamani na kitu ambacho hakina thamani tena?
Kwanza lazima tuweke sawa, mchezaji anapoondoka kwenye timu haina maana kwamba timu haijaridhisha peke yake. Sababu zinakuwa nyingi. Mtu anaweza kaja na mkataba wa miezi 6 akacheza mkashindwa kukubaliana ofa, si anaondoka. Mtu akaja mkataba wa miezi 6 akacheza mkaona kiwango chake hamjaridhishwa nacho, si anaondoka. Sasa kujua kipi ni kipi kati ya Jonathan Sowah ni ngumu, lakini kwa Guede nafikiri kaonekana zaidi. Simba Yanga pengine wanaona ule hitajio wanaolitaka wao, namna staili ya kucheza kwa timu, wanaona Jonathan anafaa, na unaweza kukuta kule Libya walikokubaliana mkataba wa miezi 6 akapata ofa kubwa Yanga, katoka kaja huku. Kwa hiyo yote yanawezekana na tusikatae, kwa sababu sasa hivi ligi yetu sisi ni miongoni mwa ligi ambayo wachezaji wanalipwa vizuri. Wala usidanganye mtu, tunalipa vizuri. Sisi wachezaji wanalipwa mpaka dola 20,000 hapa. Si kitu kidogo, ni mshahara mkubwa kwa mchezaji. Kwa hiyo unaweza kukuta maslahi mapana yako huku na kule mkataba wa miezi 6 umekwisha, anaangalia sehemu ambako ana ofa nono, ndiko inatokea. Kwa hiyo sio kila mchezaji anayekuja kwa kuwa katoka mkataba kamaliza kaja huku basi anakuja kama mchezaji ambaye kule hakupewa kipaumbele. Unaweza kukuta timu imeshindwa kumlipa, amekuja. Kwa hiyo yote yanatokea haya.
Na vipi sasa mvutano uliopo ndani ya uongozi wa Yanga kuhusiana na wachezaji hawa? Pengine unafikiri una afya? Manake kuna baadhi wanasema Guede asiondoke, wengine wanasema Jonathan asije. Yani kuna upinzani mkubwa sana pale upo katikati ambao unahusiana na hao wachezaji. Unafikiri unaweza kuleta afya?
Lazima ulete afya kwa sababu tofauti wa fikra ni maumbile ya binadamu. Kuna mtu mwingine anaweza kaambia hii mic ina sauti kubwa, mwingine akasema hapana tutumie clip mic. Ni kile anachokiamini. Kwa hiyo watu kutofautiana fikra ni kawaida, lakini zaidi wanaangalia usahihi ni nini. Sidhani kwamba yule aliyewaza kwamba Jonathan Sowah ni bora, unafikiri kuna mtu mwingine atawaza ni bora kuliko Guede. Huo ndio binadamu, lakini kubwa ni malengo ya klabu yao na mahitaji. Nimesema wote ni washambuliaji wa mwisho wanaocheza kwenye nafasi moja, lakini wanatofautiana uchezaji kwenye nafasi hiyo hiyo. Sasa malengo ni nani anayemhitaji nani kwa matumizi gani. Wachezaji wanahitajika na kocha kulingana na falsafa zake vile anavyotaka timu icheze, wanasema playing style, philosophy and a playing style.
Lakini Gamondi anaonekana anamhitaji sana Guede.
Gamondi ni so kwa sababu Gamondi anataka mchezaji anaye sprint, aende kushoto, aende kulia, asaidie timu. Ndio maana unaweza kuona Guede na uchezaji wake wote huo bado hakuwa apata nafasi ya moja kwa moja. Licha anapata anafunga magoli. Anapenda mchezaji anaye sprint asaidie timu kwenye eneo kubwa, kwa sababu mchezaji anapokuwa na sprint unaifanya timu iwe salama muda mwingi. Ikiwa na mpira salama, ikiwa ina mpira, kwa sababu unasaidia timu ukabaji. Ndicho kitu ambacho anampa nafasi kubwa Jonathan Sowah.
Mimi naondoka na neno moja kwangu. Ni kwamba una imani kabisa kama Yanga atafanya usajili wa Jonathan basi watakuwa wamekula wamelamba dume maana yake.
Ni usajili dume na usajili wa mahitaji, sio matarajio.
Lakini kuna wakati wachezaji wanashuka na flop, huoni kama ala pengine ameflop, nani alikuwa anamfuatilia huko?
Hiyo inakuwa bahati mbaya tu kama mfanyabiashara kupata hasara. Mchezaji kuja kuflop inakuwa ni bahati mbaya kama mfanyabiashara kupata hasara. Kwa hiyo sio kitu ambacho kila mtu anakitarajia. Hata mfanyabiashara anajua anapata faida. Ikitokea hasara unakuwa una take risk kwamba tayari ni hasara, inakufanya ujipange vipi. Kwa hiyo mchezaji kuflop sio kitu ambacho labda kuflop basi ni hasara tu. Lakini kubwa matarajio.
Bwana, nilikuwa naongea na Zuberi George, anakuambia kama ataflop itakuwa ni bahati mbaya, lakini bonge la mchezaji. Mimi naitwa Lugano Isaiah na hii ni Like Media ambayo imekupa nafasi ya kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Kikubwa subscribe channel hii iwe mtu wa kwanza kufahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea wakati wote. Chao.